Na Said Faiz, yeye ni mmoja katika wale ambao katika vipindi vya nyuma katika msikiti wa Mahuru, kama sikukosea, alitusomea Qur'ani. Leo amekuja kututolea darsa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake istamala, humtumia. Wasahaba kuelewa maana ya istamala, humtumia, wakaenda kwa Mtume subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vipi Mwenyezi Mungu humtumia? Akasema yuwafiku bi amalin salih kabla mauti, humfikia kufanya jambo la kheri kabla kufa kwake. Inaweza kawa mtu ni mwovu, afanya maasia, afanya kila mambo ya kumaasi Mwenyezi Mungu, lakini ikifika time ya kufa kwake inaweza akafanya jambo jema na akafanya jambo jema. Hii inatufunza nini kuhusu dharau? Yoyote anayetembea katika hii ardhi, ndugu zangu, tusimdharau. Hata kama ni Mkristo tusimdharau. Mkristo inayomsimamisha kuingia peponi ni shahada. Kesho Mkristo akiamua apige shahada, wa fil janna. Asifanye jambo kheri, asifanye lolote, lakini akiamua apige tu shahada, huwa fil janna. Hadithi ya Mtume asema istamala kabla mauti, istamala humfikia kufanya kheri kabla mauti. Kheri gani? Amalan salihan. Si lazima mtu afe katika swala sijda huwa ndo ampata asije mwisho mwema, la, pia anayesukuma mkokoteni kutafuta riziki ya watoto wake, huo pia katika janna. Namalizia na kisa cha Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa alikuwa yaishi yeye na jirani yake. Jirani yake alikuwa ni mlevi chakari. Imamu Hanifa kwa kila siku asubuhi aenda kwa jirani yake ampa dawa, acha kulewa ndugu yangu nini, ampa dawa. Sasa ikafika siku ule jirani yake akafa. Mke yake ule mlevi akamfuata akamwambia Abu Hanifa, mume wangu ameniacha, tutataka wewe uende umswalie na umoshe. Abu Hanifa akasema lam yusalli, atomswalia. Sasa watu wa familia yake akaenda wakamuosha akamswalia. Siku ikapita hivyo hivyo. Usiku wake Abu Hanifa akaota ule mlevi yasema alhamdulillahi alladhi lam yaj'al janna ala Abu Hanifa, akirejelea hivyo mara tatu. Abu Hanifa akashtuka usingizini, akupata tena usingizi. Ilipofika usubuhi wake akaenda kwa mke wake akamwambia, nipe habari ya mume wako. Akasema mume wangu kweli alikuwa ni mlevi, kando na hayo alikuwa akifanya jambo jema, kando alikuwa akifanya jambo mema. Akamwambia jambo gani? Akasema kila siku ya Ijumaa alikuwa akiwakota watoto wa Iraq, yuwapikia, yuwakaa nao, yuwalisha, kisha yuwapapasa vichwa, anambia ud'u li amik, niombeeni mimi. Amaanisha yule jirani akuwa hakupendelea kulewa kwake, ni kuna kitu ayamfikia mpaka kulewa kwake. Sasa ndugu zangu, naambia tusingilie baina ya watu na Mwenyezi Mungu, wala tuzaku anfusakum huwa bimanittaka huwa a'lamu bimanittaka huwa a'lamu bimanittaka.
Huwa a'lamu.
Imamu Ibn Qayyim asema yule anayeamka, yule asiamka usiku asiswali, asifanye jambo ya kheri, lakini ana hasira juu ya Mwenyezi Mungu, ni bora kuliko anayeamka usiku na kujiona na majivuno yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Allahu akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan. Wallahi umepangilia vizuri kabisa, nukta baada ya nukta. Ni hivi hivi, ni hivi hivi, ni kupangilia tu, na ukisha kuanza baada ya muda fulani utakuja kujikuta sasa waogelea tu, wazungumza kwa ufasaha, na itakuwa ni sababu ya kuwatoa wengi katika maovu na kuwaingiza katika mambo mazuri. Kwa hivyo atuambie alipoanza, ameanza akisema ya kuwa la tahqiranna anil ma'rufi shay'a, asema tusidharau kitu chochote. Ni Mtume aliyosema maneno haya, tusidharau kitu chochote, jema lolote. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa furaha, ile ukismile tayari ndio unaosema ile kusukuma mkokoteni, lakini ikawa kazi ile unayoifanya ni ya halali na watafuta riziki halali kwenda kulisha familia yako, tayari wewe uko katika nini? Katika kuitafuta pepo. Si tu uje ufilie wapi? Kwenye mswahafu ama msikitini. Na haimaanishi tukisema hivi ya kuwa tusishike miswahafu, tusiingie misikitini. Hivi sasa tuko wapi? Tuko misikitini sisi. Tumenang'ana na misikiti, kufagia, kuswali tahiyat masjidi, kuswali swala za faradhi, kusoma Qur'ani, yote tuyafanya. Lakini pia tusije tukamdharau, alivyosema kijana wetu, tusije tukamdharau yule anayesukuma mkokoteni Yule anayekwenda kuvua samaki pia ana mambo yake ayafanya pale, hujui. Pengine kwa siku moja, kuna bwana mmoja kule Lamu ilikuwa ni hamali, kumbe alikuwa na tasbihi yake ndani ya mfuko, kwa siku analeta tasbihi si chini ya 1000. Hebu niambie, anamswalia Mtumi, Allahu Akbar, anamswalia Mtumi si chini ya mara 1000. Tasawwar, mimi na wewe tushamsalia Mtumi mara ngapi kuanzia mwaka jana mpaka leo? Tushafikisha 1000. Huyu ni nani? Hamali. Ndivyo alivyosema kijana wetu, tusidharau, tusidharau. Alafu hivyo hivyo, wala tuzaku anfusakum, ndio hiyo sasa azidi kuijengea. Tusijitakase nafsi zetu tukasema kwa sisi tushafika, alhamdulillah, mimi ni khamsu salawat wasoko. Wale ambao kwamba hawaswali, wale ambao kwamba hawako karibu na mimi, wale motoni. Wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu anamjua ni nani mchaji Mungu. Wa alaikum salam. Attaqwa ha huna, tuambiwa takwa iko wapi? Iko hapa ndani, na huwezi kuiona hii takwa mpaka mtu apasue nini? Kifua chako ndo ataiona, na hata akipasua hawezi kuiona. Hata ukapasuliwa kwa jisu huwezi kuiona. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua ni nani haswa yule ambaye kwamba ni mtu mwema, haswa anamjua Mwenyezi Mungu. Sisi tutamhukumu mtu kulingamana na matendo yake. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa speech au muhadhara wa kijana wetu Said Faiz. Mwenyezi Mungu awazidishie nyote inshallah. Sasa tuamregeshea usukani kocha wetu ambaye yeye ndiye mwenyewe katika jambo hili. Kwa hivyo atupe mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.